Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Leo ni siku ya maji duniani na yaelezwa kwamba watu bado wakabiliwa na uhaba wa maji. Jumuiya ya Ulaya yakutana mjini Brussels kujadili kuhusu hatima ya Brexit. Ijumaa nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo, na baada ya muda mfupi Idi Ligongo atatuletea habari za michezo. Wafanyakazi wa afya nchini Zimbabwe wanahofia kuongezeka kwa hatari za kiafya ikiwemo HIV na ukimwi kufuatia kimbunga kilichopiga huko. Baadhi ya waathirika wa HIV na ukimwi wanaoishi katika maeneo yaliyopigwa na kimbunga wanasema wamepoteza madawa yao na kadi za afya kwenye mafuriko. Tanmari Zunga ni mshauri nasaha kwa ajili ya HIV na ukimwi na hapa anasema.
Varwere vari kutambura nokuda mapiritsi avo.
Wagonjwa wanataabika wakihitaji madawa kwa sababu dawa zao zilichotwa na mafuriko. Nilipewa kitabu na mmoja wa wagonjwa kwa ajili ya kuchukua dawa na nilizichukua wiki iliyopita, lakini hawakuweza kwenda kuzichukua kwake kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha sana na dawa zilizama kwenye mafuriko. Wengi wao hawana dawa hizo.
Marekani jana imesema imetuma timu maalumu nchini Msumbiji katika eneo lililoathiriwa na kimbunga kikubwa kwa ajili ya kutoa maji safi ya kunywa na misaada mingine muhimu. Kimbunga hicho kinaelezwa kuwa hakijawahi kutokea katika miongo kadhaa. Aime Laurer anayeongoza ujumbe wa shirika la kimataifa la maendeleo ya Marekani amesema wajumbe hao wa Marekani pia watatoa msaada wa mabafu ya maji yenye dawa na mifuko yenye vifaa vya usafi kwa ajili ya kusaidia kuzuia kuenea kwa ugonjwa unaoweza kusababishwa na maji machafu baada ya kimbunga Idai kupiga katika ufukwe wa Msumbiji. Kiongozi wa ujumbe huo anaeleza kuwa unapokuwa na maji mengi, uwezo wa kupata maji safi ya kunywa kwa familia ni muhimu. Anasema hili sio tatizo ambalo linaweza kutatuliwa kwa siku moja, lakini ni katika wiki kadhaa zijazo, wakati maji yanapopungua na miundombinu nayo inarejea katika hali ya kawaida. USAID imesema itatoa dola 700,000 za msaada na dola 200,000 kwa ajili ya kukabiliana na kimbunga Idai, hasa kwenye maeneo ya mafuriko nchini Msumbiji pamoja na Malawi na Zimbabwe. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umetoa wito kwa kuomba msaada, lakini haujatoa maelezo ya kutosha ya kuonyesha ni kiasi gani inachohitaji. Na Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa asilimia 40 ya watu kote ulimwenguni wanakabiliwa na uhaba wa maji wakati wa maadhimisho ya siku ya maji duniani hivi leo. Kauli mbiu ya mwaka huu ni hamna mtu atakayeachwa bila maji. Ripota wetu Amina Chombo anaripoti kuhusu shida wanazopitia Wakenya wakitafuta maji.
Ulimwengu unapoadhimisha siku ya maji nchini Kenya, uhaba wa maji ni changamoto kubwa. Mifereji pamoja na mabomba kukosa maji baada ya vyanzo vya maji kukauka kutokana na kiangazi. Malengo ya maendeleo endelevu yanazungumzia azma ya maji ya kutosha kwa wote kufikia mwaka 2030. Pamoja na mpiga picha wa VOA, tunazuru eneo la Monguja, kitongoji kilicho nje kidogo ya mji wa Mombasa. Wenyeji wa hapa wanakosa bidhaa hii muhimu.
Toka Kenya ipate uhuru hatujapata suluhisho la maji katika hii sehemu yetu.
Sehemu wanayotegemea kupata maji ni kisima hiki. Tunakaribishwa na foleni ndefu za mitungi ya maji. Wanakijiji hapa wanapishana kwa zamu kuteka maji. Kisima hiki kinategemewa na zaidi ya watu 1500 pamoja na mifugo. Kina mama hawa wanasema ili kupata maji wanalazimika kuamka usiku wa manane. Mama Hadija Kalama ni mkulima, mke na mama ya watoto watano. Anahitaji mitungi 10 ya maji kukimu matumizi ya familia yake.
Maji yenyewe ni ya chumvi na hayajatibiwa na dawa za kutibu hatuna. Sasa tunakunywa hivyo hivyo, na watoto mara zingine hata wanaharisha, hata sisi wakina mama nasi tunaharisha.
Sehemu hii haikosi ugomvi. Kiongozi wa utawala hapa maarufu mzee wa mtaa amepokea na kutatua kesi nyingi.
Kama mimi mzee wa mtaa na kesi nyingi sana za wakina mama na wazee wao, sababu mama ataondoka saa 6 anakuja saa 5 ya mchana.
Sasa bwana hatakuwa hana uaminifu na bibi yake.
Shirika la UNICEF linaloshughulikia watoto linasema katika kila shule 4 ulimwenguni moja haina maji safi. Na hapa Maunguja, Mombasa, takwimu hii inadhihirika. Shule hii ya msingi ya Baraka Voroni inakumbwa na uhaba wa maji. Wanafunzi wanalazimika kubeba maji kutoka nyumbani au kuomba.
Tunaweza hata maliza siku 3 kabla hatujaoga. Tunakosa maji katika mitaa yetu, si shule peke yake, hata majumbani. Nikiwa na haja ya kwenda chooni, itanilazimu mimi kama msichana, kwa sababu hakuna maji, tutumie makaratasi kujisafishia.
Hapa gharama ya kutafuta maji ni mzigo kwa wazazi. Wanafunzi wengi wametatizika kiafya.
Wanafunzi wale wa kike wakiwa wako katika zile hali zao za kike, wengi wanalazimika kubaki nyumbani kwa sababu wakija hapa shule hakuna maji. Maanake hata wale wengine pia wanaweza kumaliza hata siku 3 ama siku 4 bila kuoga huko majumbani kwa sababu maji ni shida.
Hichi ndio kisima pekee katika eneo hili la Maunguja, kijiji cha Mazombani. Wakazi hapa wakiwa zaidi ya 1000 hawana sehemu nyingine ya kupata maji haya. Maji yenyewe sio tu kwamba ni machache, lakini pia yana chumvi na wanahofia huenda yakawasababishia maradhi. Viungani mwa mji wa Mombasa unapatikana mtaa wa mabanda kwa jina Bangladesh. Zaidi ya wakazi 50,000 hapa wanaishi bila maji safi. Wanapata afueni tu baada ya hisani kuwapelekea maji. Wanawake hulazimika kuacha shughuli zao ili angaa kupata maji.
Sio kwa jambo nyingine, lakini kuwasaidia tu. Kwa hivyo maji tunawaletea ya bure, sisi wenyewe tunanunua, tunawaletea kila siku.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Kazi nzuri Amina Chombo. Basi tukiwa bado tuko huko Kenya, wakati huo huo kando na kuwa na kanda ya Afrika Mashariki inakuwa kwa kasi kiuchumi, zaidi ya 50% ya idadi ya watu wa kanda hiyo bado wanaishi katika umaskini. Leo ikiwa ni siku ya maji duniani, kina mama na wasichana ndio wanaoathirika zaidi wakati kuna uhaba wa maji safi. Katika mitaa ya mabanda, watu wengi huhatarisha maisha kwa kuchota maji ambayo wanapita katika sehemu chafu ili mradi familia ipate cha kutumia. Mkutano unaofanyika jijini Nairobi wa shirika la WaterAid hii leo umezindua mikakati itakayotumiwa na mataifa ya Afrika Mashariki katika kuhakikisha kila mtu anapata maji safi, choo safi na kuishi katika maeneo safi. Christopher Bazivamo ni katibu mkuu wa maji na usafi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki Tanzania, na hapa anaeleza.
Actually, we have more forest degradation.
Kuna ukataji wa miti sana katika kanda ya Afrika ikilinganishwa na upandaji miti licha ya kuwa na rasilimali nyingi sana. Tunapitia matatizo haya kwa kuwa tumetegemea sana katika kukuza uchumi badala ya kuangazia jinsi ya kulinda maeneo hayo, ndiposa ukame ukibisha hodi tunashangaa sisi sote, lakini tunafaa kupanga kabla ya janga.
Hata hivyo, suala la ufisadi na kutowajibika limetajwa kama kikwazo kikuu kinachozuia utekelezaji wa mikakati ya kusaidia kila mmoja kupata maji safi. Hayo yakijiri, maeneo mengi barani Afrika yanakabiliwa na tishio la ukame na kusababisha watu kufariki, baadhi wakilazimika kusafiri maeneo ya mbali kabisa ili kupata maji ya kunywa. Katika mkutano uliofanyika jijini Nairobi, imeelezwa kuwa watu wapatao milioni 844 hawana maji safi na takriban watoto zaidi ya 200,000 wakifariki kwa kipindupindu.
Angalia ile maji sisi tunatumia ni ile maji ambayo iko mixed na hata na sewage, lakini Mungu hutulinda.
Mkutano huo wa leo umetoa wito kwa serikali kuu na za ugatuzi kukabiliana na changamoto na kuhakikisha siku ya leo haiadhimishwi tu kwa maneno bali kwa vitendo. Basi tujiunge na mwenzangu Kenneth Bwire kutoka chumba chetu cha habari hivi sasa kutuletea habari zaidi kutoka kote ulimwenguni.
Shukran Mary kutoka studio. Na kutoka chumba chetu cha habari, katika habari nyingine ni kwamba watu 94 wamekufa baada ya feri iliyokuwa imejaza watu kuzidi kiasi kupindukia katika mto Tigris karibu na mji wa Mosul nchini Iraq. Waziri Mkuu Adel Abdul Mahdi ametangaza siku 3 za maombolezo kufuatia ajali hiyo, akiahidi kwamba uchunguzi utakamilika ndani ya muda wa saa 24 na hatua kali kuchukuliwa dhidi ya watakaopatikana na makosa. Maafisa wanasema zaidi ya watu 180 walikuwa kwenye feri hiyo wakisherehekea mwaka mpya wa Kikurdi Nowruz na siku ya kina mama.
Nchini Uturuki, Rais Recep Tayyip Erdogan ametaka dunia kuimarisha jitihada za kupambana na chuki dhidi ya Waislamu baada ya mashambulizi katika misikiti miwili nchini New Zealand yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 50. Akihutubia mkutano wa mawaziri kutoka Muungano wa Ushirikiano wa Kiislamu mjini Istanbul, Erdogan ametaka nchi za Magharibi kuchukua hatua zaidi kumaliza chuki dhidi ya Waislamu, akitaja tukio la New Zealand dhidi ya msikiti kuwa sehemu ya mashambulio makubwa dhidi ya dini ya Kiislamu. Erdogan amesema makundi ya neo-Nazi yenye msimamo wa kulia yanastahili kutambuliwa kama magaidi jinsi wanavyotambuliwa wapiganaji wa Islamic State. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi ametangaza kuwania tena nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu ujao. Modi ametangaza kutetea kiti chake cha waziri mkuu katika mji mtakatifu wa Varanasi. Chama chake Narendra cha Bharatiya Janata BJP kimetangaza majina 184 ya wagombea watakaoshiriki awamu 7 za uchaguzi wa kitaifa utakaofanyika kuanzia Aprili 11 hadi Mei 19 na matokeo yake kutangazwa Mei 23. Katika uchaguzi uliopita, Modi mwenye umri wa miaka 68 alishinda kwa jumla ya kura 880,000, mpinzani wake wa karibu akipata kura 200,000 huku chama cha Congress kikipata kura 75,000 pekee. Wagombea katika uchaguzi wa India wana uhuru wa kuwania nafasi katika maeneo mawili ya bunge, lakini wanaruhusiwa tu kuwakilisha eneo moja bungeni. Mwaka 2014 Modi pia alishinda kiti cha jimbo cha Vadodara katika jimbo la Gujarat alikozaliwa, lakini akajitoa katika kinyang'anyiro cha kuwakilisha jimbo la Varanasi katika mji wa Magharibi. Na shirika la Msalaba Mwekundu limesema limetuma vitengo viwili vikubwa vya dharura katika mji wa bandari wa Beira nchini Msumbiji kuwasaidia maelfu ya watu walioathirika na kimbunga Idai kilichotokea wiki jana. Idai kimetajwa kuwa kimbunga kilichosababisha uharibifu mkubwa zaidi kuwahi kupiga kusini mwa Afrika katika muda wa miongo kadhaa. Kitengo kimoja kinatarajiwa kutoa huduma ya usafi kwa zaidi ya watu 20,000 huku kwingine kikihakikisha jumla ya watu 15,000 wanapata lita 225,000 na maji safi kila siku. Na Mary, hizo ndizo habari ambazo tumeweza kuzipa uzito katika habari nyingine katika Duniani Leo. Narudi kwako.
Shukran sana Bwire kwa taarifa hizo kutoka chumba chetu cha habari. Basi na hivi sasa tutupie tena jicho kuangalia habari nyingine zinazogonga vichwa vya habari ulimwenguni, ambapo viongozi wa Ulaya na waziri mkuu wa Uingereza Theresa May wamekubaliana kuchelewesha kwa muda mfupi hatua ya Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya ili kuweka mpangilio maalumu wa kujiondoa kwake. Uingereza ilikuwa na muda wa hadi Machi 29 kujiondoa katika umoja huo, lakini wenzake May katika Umoja wa Ulaya waliongeza muda hadi Mei 22 iwapo wabunge wa Uingereza watapitisha mswada wa kujiondoa wiki ijayo. Iwapo wabunge watakataa makubaliano yaliyopendekezwa kama walivyofanya mara mbili kabla, Uingereza itajiondoa Umoja wa Ulaya Aprili 12, isipokuwa kama Uingereza itakuwa imeamua kushiriki uchaguzi wa mwaka huu wa bunge la Ulaya. Uingereza itahitaji muda wa kuunda sheria kushiriki uchaguzi wa Mei 23 hadi 26, na May amesisitiza kwamba haitajaribu, akiamua kwa maneno yake, kuheshimu hatua ya wapiga kura kumaliza wanachama wa miaka 46 wa Uingereza. May amesema anaamini kwamba itakuwa makosa kuwataka watu wake kushiriki katika uchaguzi miaka mitatu baada ya kupiga kura kujiondoa Umoja wa Ulaya. Na wananchi wa New Zealand waliungana pamoja na Waislamu katika ibada ya kuwakumbuka watu 50 waliouliwa wiki moja iliyopita na gaidi mzungu mwenye itikadi kali za mrengo wa kulia katika misikiti miwili mjini Christchurch. Mwadhini ulisikika katika vyombo vyote vya habari kabla ya sala ya Ijumaa, na watu kote nchini humo walikaa kimya kwa dakika 2. Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern, aliyepata sifa kote duniani juu ya namna alivyokabiliana na shambulio hilo, alihudhuria ibada hiyo kwenye uwanja wa mbele ya msikiti mkuu wa Al Nur. Katika ibada alitoa hotuba fupi akinukuu kauli ya Mtume Muhammad kwamba wakati sehemu moja ya mwili inaumia, mwili mzima unaumia. Hivyo anasema wananchi wa New Zealand wanaomboleza kwa pamoja kama mtu mmoja.
Maelfu na maelfu ya wanawake nchini humo walivaa hijabu kuonesha pia umoja wa Waislamu wenzao kama alivyotoa waziri mkuu. Naam, hii ni Duniani Leo, endelea kubaki katika televisheni yako. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Leo ni siku ya maji duniani na yaelezwa kwamba watu bado wakabiliwa na uhaba wa maji. Jumuiya ya Ulaya yakutana mjini Brussels kujadili kuhusu hatima ya Brexit. Naam, unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Naam, na wiki hii basi Rais Donald Trump alipokuwa katika jimbo la Ohio alizungumza kuhusu sekta ya uzalishaji Marekani, jambo ambalo ni kiini katika mkakati wake wa kuchaguliwa tena mwaka 2020, sekta ambayo imekumbwa na kufungwa kwa kiwanda kikubwa cha kutengeneza magari cha GM katika jimbo hilo. Lengo la Trump kushughulikia sekta ya uzalishaji imepongezwa sana na wafuasi wake, lakini je, hili linasaidia sekta hiyo? Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Rais Donald Trump anarejesha mtizamo kwa kile anachokiona ni mafanikio yake kufufua sekta ya uzalishaji.
You better love me. I kept this place open.
Bora mnipende, nimeifanya sehemu hii iwe wazi, hilo naweza kueleza. Walisema wanakifunga kiwanda, nikasema hapana. Sasa mnaona biashara ilivyo nzuri.
Kisiasa, Ohio ni jimbo muhimu sana. Trump alitembelea kiwanda cha jeshi kinachotengeneza vifaru na magari ya kijeshi na kuzungumzia juhudi zake katika kuongeza bajeti ya ulinzi Marekani na kuboresha uzalishaji katika eneo hili. Lakini Trump anashindwa kurejesha nafasi za ajira kwingine katika jimbo hilo, huku kiwanda cha General Motors cha Lordstown kikifungwa. Ameilaumu kampuni hiyo ya kutengeneza magari.
What's going on with General Motors?
Nini kinaendelea katika kampuni ya General Motors? Kifungueni hicho kiwanda au muuzieni mtu mwingine, na wao watakifungua. Kila mtu anakitaka.
Trump pia analaumu kufungwa kwa kiwanda hicho kwa sababu ya chama cha wafanyakazi ambacho kinawawakilisha wafanyakazi wa GM.
The kinds of things he's doing today to try to browbeat or beat up on General Motors or Ford or Chrysler or something like that, don't help the economy.
Baadhi ya mambo anayofanya hivi leo, kujaribu kulazimisha General Motors au Ford au Chrysler au kampuni nyingine zitekeleze mambo fulani, kwa kweli haisaidii uchumi wa nchi.
They are helped by larger U.S.
Kwa kiasi kikubwa, sera za uchumi za Marekani kwa kiwango kikubwa zimesaidia katika punguzo la kodi, kuhusiana na bajeti na kanuni nyingine za kisera.
economic policies in relation to tax, in relation to the budget, in relation to regulatory policy.
Lengo la Trump katika uzalishaji huenda likapata uungaji mkono mkubwa kutoka kwa tabaka la wafanyakazi, lakini wachambuzi wana mashaka kuwa lina maana kifedha, hasa ukiangalia uchumi wa ulimwengu. Ushuru katika chuma ulitarajiwa kusaidia sekta hiyo kwa mfano, lakini haujaleta mabadiliko yoyote.
Steel is extremely capital intensive.
Chuma ni mtaji muhimu sana. Makampuni yanazalisha sana na kupata faida, lakini hawaajiri mtu yoyote. Kwa upande mwingine, chuma kimetumiwa sana katika uzalishaji, utengenezaji magari, ujenzi wa nyumba. Kwa hiyo tunapoteza nafasi za ajira, na pia tunapoteza nafasi za ajira katika maeneo mengine kwa sababu ya ushuru katika chuma. Na hivi sasa tunazungumzia kuhusu ushuru kwenye magari. Mambo haya yote yanasababisha kupunguza idadi ya nafasi za ajira na wala sio ongezeko la nafasi za ajira.
Trump alishinda kwa asilimia 8 mwaka 2016 katika jimbo la Ohio. Jimbo hilo hivi sasa ni muhimu sana kwa wagombea urais katika uchaguzi wa mwaka 2020. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tuelekee huko Brazil ambapo rais wa zamani wa nchi hiyo jana alikamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ufisadi. Aliingia madarakani mwaka 2016 baada ya kuondolewa kwa rais mwingine Dilma Rousseff. BMJ Muriithi anaripoti zaidi.
Operesheni maarufu ya kupambana na ufisadi nchini Brazil inayojulikana kama Car Wash imeendelea kuwa mwiba kwa marais wastaafu na wanasiasa wa taifa hilo kubwa la Amerika ya Kusini. Jana Alhamisi, Michel Temer, rais wa zamani wa Brazil, alifikishwa na kuhojiwa katika kituo cha polisi katika jiji la Rio de Janeiro muda mfupi baada ya kukamatwa katika jiji lingine la Sao Paulo. Temer alikamatwa kwa madai ya kuhusika na ufisadi katika ujenzi wa kiwanda cha nyuklia cha Angra mjini Rio de Janeiro. Mwanasiasa huyo alikuwa rais wa Brazil kuanzia mwaka wa 2016 mpaka mwaka wa 2018 na alichukua madaraka kutoka kwa rais aliyeondoka Dilma Rousseff, ambapo alishika nafasi ya makamu wa rais kwa miaka 6. Waendesha mashtaka wanasema Temer alikuwa kiongozi wa kundi la kihalifu ambalo linashutumiwa kuiba dola bilioni 1.8 katika mradi wa nguvu za nyuklia wa Angra ulioko Rio de Janeiro.
Fazendo um comparativo de contratos que foram firmados.
Ukilinganisha mkataba uliotiwa saini kati ya kampuni ya Archplan na serikali, kuna ongezeko la mkataba wakati Temer alipokuwa madarakani. Kuna uwezekano wa kuhakikisha ushawishi aliokuwa nao kwenye mkataba. Iko wazi kuwa hili ni kundi la wahalifu ambao wamekuwa wakifanya kazi kwa miaka 40 mpaka sasa.
Akiwa ziarani nchini Chile, rais wa Brazil Jair Bolsonaro alizungumzia suala hilo akisema kwamba sheria ni kwa kila mtu.
Como disse há pouco, a justiça nasceu para todos e cada
Kama nilivyosema hapo awali, sheria ni kwa kila mtu na kila mtu atajibu kwa matendo yake. Sababu ya kukamatwa kwake ni makubaliano ya kisiasa yaliyowekwa kwa niaba ya utawala. Kwa uelewa wangu, huwezi kujenga utawala na makubaliano kama hayo.
Operesheni ya Car Wash imefumbua kile ambacho waendesha mashtaka wa Marekani wanasema ni ufisadi mkubwa sana duniani unaoanzia kwa wanasiasa huku ukihusisha kampuni kubwa ya mafuta ya Brazil Petrobras na kuenea mpaka serikalini. Temer ambaye ni mtoto wa mhamiaji kutoka Lebanon ambaye aliingia Brazil mwaka wa 1925 ni mtoto wa mwisho katika familia ya watoto 8 na alianza kujihusisha na siasa miaka ya 60 mjini Sao Paulo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
VOA Mitaani hii leo inatazama hatua ya aliyekuwa katibu mkuu wa CUF Maalim Seif Sharif Hamad kuhama chama hicho na kuhamia chama cha ACT Wazalendo. Hii ni baada ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam kutoa maamuzi ya kukubaliana na hatua ya msajili wa vyama kumthibitisha aliyekuwa ama mwenyekiti wa chama hicho Profesa Ibrahim Lipumba kuwa mwenyekiti halali wa CUF. Nini maoni ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na hatua hii?
Mimi binafsi maoni yangu, vile alivyofanya Maalim Seif Sharif Hamad namuunga mkono kwa 100%. Na kwa akili yangu naamini alikuwa amechelewa sana, kwa sababu baada ya kupata barua ya msajili kwamba hatatoa tena ruzuku kwa chama cha wananchi CUF kwa sababu kina mgogoro, alafu kinyume chake ikafunguliwa akaunti nyingine, tulikuwa tunaamini kuna mkono wa CCM ambao unahakikisha kwamba wanamuua kisiasa kabisa Maalim Seif Sharif Hamad.
ACT Wazalendo watanufaika na Maalim Seif katika nyanja mbalimbali. First of all, Maalim Seif ana large number of people, ana watu wengi sana wanamsikiliza, wapo nyuma yake. As umeona wapi Zanzibar.
Wewe ulitangaza kujiuzuru nafasi zako zote za uongozi katika taasisi ya chama cha wananchi CUF, lakini baadaye unaomba kurudi kwa misingi ipi wakati ulishajiuzuru?
Na tukiwa tunaelekea kuingia weekend, tuungane na Idi Ligongo kutuarifu yale yanayovuma katika ulimwengu wa michezo. Kwako Id.
Asante sana Mary Mgawe. Basi mwishoni mwa juma hili ni juma muhimu sana kwa timu za taifa za Afrika Mashariki, ambapo michezo ya kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika ikiwa inafanyika, ambapo baada ya mechi hizo kuchezwa, orodha kamili itapatikana ya timu zilizofuzu Katika michuano ya mataifa ya Afrika. Timu ya Tanzania inahitaji ushindi wa lazima ili kufuzu itakapopambana na timu ya Uganda ambayo tayari imefuzu. Burundi inakabiliana na Mali ili kujihakikishia kuweka historia ya kufuzu katika michuano hiyo kwa mara ya kwanza kabisa. Afrika Mashariki inaweza kuweka historia kwa timu zake nyingi kufuzu katika michuano ijayo ambapo itafanyika nchini Misri baada ya Uganda na timu ya Kenya kuwa tayari zenyewe zimeshajihakikishia tiketi ya kushiriki michuano hiyo. Mashariki mwa mji wa Goma, wanajeshi watoto wa zamani akiongozwa na Balegezi Bagunda wameanzisha shule ya ndondi inayoitwa Friendship Club. Kwa kuwa ni mchezo kama michezo mingine, inaelezwa mchezo huu wa kupigana unatumiwa kama tiba kwa wale walio na msongo wa mawazo iliyotokana na vita. Balegezi Bagunda na Ali Kibomango walikuwa ni wanajeshi watoto wakati wa vita vya mapinduzi ya rais wa zamani wa taifa hilo Laurent Kabila ya mwaka 1997. Baada ya kujikusanya kukabiliana na yale yaliyowasibu katika vita, wameamua kujikita zaidi katika mchezo wanaoupenda wa ndondi. Aligeuka kuwa bingwa wa taifa la DRC hapo mwaka 2008. Klabu ya Friendship imeanzishwa mwaka wa 2004 na imewasaidia vijana kurejea katika maisha yao ya kawaida. Vijana watatu kutoka klabuni hapo walishiriki katika mashindano ya kitaifa katika jiji la Kinshasa mwezi Februari mwaka huu. Habari nyingine ni kwamba wakimbiaji kutoka duniani kote wanashiriki katika mashindano mengine ya kimataifa ya marathon ya Palestina. Marathon hiyo imeandaliwa na Baraza Kuu la Michezo na Masuala ya Vijana na Manispaa ya Bethlehem na imefanyika leo. Ilikubalika rasmi na Shirikisho la Kimataifa la Riadha hapo mwaka 2017 katika kile Palestina inachukulia kuwa ni mafanikio makubwa. Ni ushindi mwingine kwa Bethlehem ambayo ilichaguliwa mwaka 2015 kama mji mkuu wa utamaduni wa Kiarabu ifikapo mwaka wa 2020 na UNESCO pamoja na kamati iliyoshirikisha mawaziri wa utamaduni nchini Qatar. Mbio za kwanza zilifanyika Aprili 2013 na kuwakutanisha Wapalestina 218, watu wa mataifa ya nje 21, na mbio hizo zimekuwa ni kama kuonyesha kupinga vizuizi vilivyowekwa katika mji huo. Ni kwamba ligi ya kandanda ya Spain La Liga inachukua hatua mahsusi katika jitihada za kuongeza umaarufu wake katika bara la Afrika kwa kuanzisha ushirikiano wa namna mbalimbali na nchi za Afrika. Mwamoyo Hamza hapa na ripoti kamili.
Katika jitihada za kuteka mioyo na akili za wapenda kandanda barani Afrika, La Liga huenda tayari imejipatia goli la ushindi. Ligi hiyo ya Spain inafanya juhudi kubwa kuongeza umaarufu wake katika bara linalopenda sana mchezo wa kandanda, ambako vijana wanatumia fedha nyingi katika mitandao kufuatilia kandanda.
We want to be, we all over the world. So the more we know it,
Tunapokuja hapa Afrika tunajua mpira unakuwa sana. Barani Ulaya asilimia 60 ya watu wana umri wa zaidi ya miaka 50, wakati Afrika zaidi ya asilimia 60 wako chini ya miaka 25. Kwa hiyo bila shaka kandanda itakuwa hapa zaidi.
La Liga tayari inaendesha mpango wa mafunzo wa makocha Nigeria na inasaidia kwa ushauri katika ligi ya klabu nchini Kenya. Inaendesha pia mipango mingine huko Afrika Kusini, Cameroon, Senegal, Angola, Msumbiji na Morocco. Lakini bado haifikii umaarufu wa ligi kuu ya Uingereza ambayo imekuwa maarufu kuliko zote duniani kwa miaka kadhaa. La Liga ilitangaza Januari kuwa baadhi ya mechi zake zitakuwa zinatangazwa moja kwa moja katika YouTube.
Naam, shukrani Mwamoyo Hamza na kila laheri timu za mataifa ya Afrika. Kwako Mary Mgawe.
Shukrani Idi Ligongo. Basi tunakamilisha Duniani Leo hivi leo, tuonane wiki ijayo.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.